Gift niko na hiyo.
Unajua wanaume mkitandikwa kuna kuanga na reason. Hizi ni nini? Hizi ni nini? Hizi ni nini? Hizi ni nini?
Sasa sio ni gift.
Ndio nakuuliza hizi ni nini?
Si ni gift.
Nini ya 20 bob. Na nilikupatia hapa pesa ngapi?
Patia
Hebu kaa hapa, kaa hapa pia wewe.
17,000.
17,000. Eh, ndio nataka kuconfirm hiyo transaction.
Unajua hata nilikuwa nirudi usiku.
Najua nini?
Nilikuwa nirudi ni vile tukiendelea.
Onjiri nimeenda nimeumia ni...
Umeumia aki, pole babe. Pole pole.
Niambie pole tena uone. No, jaribu kuniambia pole tena.
What happened aki? Nini ilikufanyikia?
What happened?
Pole pole kabisa. Pole babe. Aki pole ndo nimerudi. Hata unajua nilikuwa tu nitoke huko mapema. Imagine tena wakaleta ule mtu wa Russia ati pia alikuwa anaongea hapo kwa men's conference. Sasa huyo mtu wa Russia kufika ikakuwa hakuna translator kwa sababu Kenya translator ni moja tu na ni Oburu huyo Oburu party leader. Na yeye pia alikuwa huko Mombasa akitafuta power power power. So kabla power imfikie ikabidi tutoe mtu kutoka Russia akuje mpaka hapa. Kufika airport akapata tena ati hapo kwa airport watu wamegoma. Sasa huyo mtu wa Russia ndo amekuja, alianza kuongea jana asubuhi. Ndo sasa ameongea
Unajua unaongea kaa redio lakini sioni kaa tutaelewana. Mi I feel like hata mamako ashanipigia amesema uende.
Niende kufanya nini kwa mama yangu?
Enda kwa mamako.
Nifanye nini kwa mama yangu?
Juu hapa naenda kuumiza.
Usiniumize.
No, ndio nakwambia ndakuumiza. Wewe utakaa kwa wheelchair, mimi nitembea na crutches. Umesikia?
Sasa tukiwa viwete wawili.
Ndio nakuambia ukikaa kwa hii nyumba na itakuwa hivyo.